Sawa. Habari njema kabisa kutoka kwa Cheza Pesa, mchezo pekee ambao unatoa pesa nyingi kuliko michezo yote na kuboresha maisha ya Tanzania kila siku, kila wiki. Leo hii tupo na mshindi wetu wa jackpot ya shilingi milioni 10 ambayo jackpot hiyo ilichezeshwa Jumapili hii. Yeye amejishindia milioni 10, lakini kuna wengine pia ambao wamejishindia mamilioni kadhaa. Jackpot yetu huwa kila siku ya Jumapili saa 3:30 usiku, lakini kila siku, kila baada ya dakika 2 kuna washindi kadhaa ambao huwa wanajishindia milioni 7.5 hadi milioni 30. Lakini kabla sijamkaribisha mshindi wetu kuongea, nina kitu special sana kwa wachezaji wetu wote wa Cheza Pesa kwa mwezi huu wa mwezi March, kwamba hiki ni kitu kipya ambacho hatujawahi kabisa kukifanya, ni kwa mara ya kwanza, na tumeonelea tuzidi kuboresha maisha ya Watanzania. Tunaamini kwamba wengi wana ndoto zao ambazo wanatamani wazifanikishe siku moja, na kwa kupitia basi kampeni hii hakika ndoto zao zinaweza zikatimia, na ndio maana tunasema ni zamu yako. Kwa hiyo wakati huu ni zamu yako, ukicheza Cheza Pesa kila Jumapili kwenye jackpot. Tutakuwa tunatoa mamilioni ya pesa kama kawaida, lakini tutatoa gari mpya kabisa kila wiki kwa mshindi mmoja. Kwa hiyo kila Jumapili kuna gari mpya aina ya IST pamoja na mamilioni kadhaa ambayo tutakuwa tunawazawadia washindi wetu. Lakini pia tumeongeza kitu kingine kizuri zaidi. Ukicheza namba zako 5 na ukapatia namba 1 ile ya kwanza, basi tutakurudishia dau lako. Na ukicheza zile namba 5 ukapatia namba 1 ya mwisho, tutakurudishia dau lako. Ukicheza namba 5 ukapatia namba 1 ya katikati, tutakurudishia pia dau lako. Hatujamaliza hapo. Ukicheza namba zako 5 ukapatia namba 1 ya mwisho na namba 1 ya kwanza na namba 1 ya mwisho, basi tutakupa mara 2 ya dau ambalo ulilocheza. Hii ndo Cheza Pesa bwana, raha iliyoje. Nimkaribishe Bwana Aristide na yeye aongee machache kutuambia ni jinsi gani amefurahia ushindi wake wa milioni 10. Karibu sana.
Asante sana. Huu unaitwa Aristides Eladuti Shayo. Ni mchezo mzuri na nimefurahia, na naamini ni mchezo wa uhakika, na watu waendelee kucheza mchezo kama huu.
Sawa sawa. Umepokeaje ushindi wako?
Nilipokea ushindi wangu, nilifurahi sana. Nilifurahi sana maana sikutegemea kama nitashinda mchezo huu.
Una plan gani na pesa zako?
Plani zangu nitafanyia biashara, maana nilikuwa nifanya biashara.
Na hii ni mara ya ngapi unacheza Cheza Pesa?
Sikumbuki ni mara ngapi, lakini nimekuwa nashiriki sana.
Sawa sawa.
Nafikiri ungeweza labda kumuuliza kwamba siku ulipompigia simu alikuwa wapi na alikuwa anafanya nini, ilikuwa
Yaani siku nilipigiwa simu nilikuwa dukani, nikapigiwa simu nikaambiwa unaitwa nani? Ndio nikataja, alafu tutajie namba yako, nikataja. Ndio baadaye nikaambiwa umeshinda Cheza Pesa, na tukawa sijaamini.
Kwa nini hukuamini wakati umecheza Cheza Pesa?
Yaani sikuamini kwa sababu sijawahi kushinda Cheza Pesa, lakini mwishoni nikatumiwa hela na nikaamini kwamba hapa nimeshinda. Na
Safi sana.
Ucheza shilingi ngapi ndipo kwa ushindi?
ni kwanza 500 500.
na utazifanyaje hizo hela?
Nitaboresha biashara yangu. Nitaboresha biashara yangu ya duka, itazidi kuwa kubwa, hata kwenye biashara nitaitangaza kwenye vyombo vya habari.
Wacha. Safi kabisa.
Ni duka la vyakula au la bidhaa gani?
La rejareja.
Una mpango wa kuongeza mke?
Hapana.
Umeanza kucheza tangu lini na ulikuwa unatarajia kuna siku utapata ushindi?
Kama tangu mwaka jana, lakini sikumbuki ni siku gani.
Na kuna ile kwamba ukiwa unacheza unakosa, unacheza unakosa, kuna ile watu kukuvunja moyo.
Nakosa.
Kwako ilikuwaje hiyo?
Nilikuwa naona kawaida, labda ikija message pale ndo naanza kucheza tena. Lakini kwa sasa yani sikuvunjika moyo.
Umeanza mwaka jana kucheza lakini ulikuwa haushindi.
Nilikuwa sishindi.
Nini kilikusukuma kuendelea kucheza, yani kutoku
Kama dau, nilikuwa naona dau lake la kushinda hela nyingi, unaweka hela ndogo unashinda hela nyingi.
Sawa. Kuna maswali mengine?